Yuboxtv.
Tumehesabu siku yakawa masaa na hatimaye zimebaki dakika chache tu kufanyika kwa tukio kubwa la kitaifa ambalo linaenda kutokea hapa jijini Mwanza. Siku ya leo katika uwanja wa Nyamagana tutashuhudia historia kubwa ambayo itaandikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hii leo anatia timu katika viwanja hivi vya Nyamagana jijini Mwanza kwa ajili ya kuongea na wavuvi, lakini pia atakwenda kugawa vizimba pamoja na maboti ambayo yameandaliwa kwa ajili ya wavuvi hao ambao wapo katika mikoa tofauti tofauti katika nchi yetu. Na sisi Yuboxtv tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu ambacho kinaendelea tunakufikishia mwanzo mpaka mwisho, unaweza kujua nini ambacho kinajiri na taarifa zote ambazo zinaweza kupatikana katika maeneo haya. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, na hapa tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi, watuambie ni namna gani ambavyo siku hii kwao imekuwa ya ndoto, na watuambie namna gani ambavyo wameisubiri na wanamsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi jina langu ni Abdul Aziz Mohamed. Na shamra shamra zimekuwa kubwa katika uwanja huu wa Nyamagana, kama unavyoweza kushuhudia, wananchi wanazidi kumiminika, lakini pia viongozi mbalimbali wapo katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha wanampokea vizuri Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hapa nimekutana na mmoja kati ya vijana kutokea chuo cha St. Augustine University of Tanzania, Sauti, naye amekuja kujumuika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Bana, habari yako?
Salama ndugu, na tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Amani imetawala. Sasa ukiwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu, tunaona Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana kwa upande wa vyuo vikuu vyote nchini Tanzania. Kwa upande wako wewe kama mwaka wa kwanza, kama ulivyosema hapo, ni vitu gani ambavyo unaweza ukampongeza Mheshimiwa Rais ambavyo amevifanya kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambavyo wewe umenufaika navyo?
Kwanza kabisa jambo kubwa napenda nimpongeze mama yetu, mama mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwenye swala la mkopo. Kwenye swala la mkopo amefanya vizuri kwa sababu ukiangalia kwa miaka ya nyuma watu walikuwa wanapata kiasi cha takriban 8,000 mia ngapi kwa siku, lakini kwenye awamu yake hii ya sita mama ameupiga mwingi, ameongeza kutoka 8,000 mpaka sasa hivi tunapata 10,000. Pia hajaishia hapo, ameenda mpaka kuwagusa wale wa diploma. Watu wa diploma sasa hivi wanapata mkopo kwa bila shida yoyote kabisa, na hakuishia kutoa tu hiyo mikopo, bali ameongeza kiwango, yani kutoka idadi aliyokuwa anatoa miaka iliyopita na sasa hivi ameongeza idadi ili kuweza kuwafikia wanachuo wengi zaidi.
Naam, mtazamaji, eneo hili limetawaliwa na watu wa aina mbalimbali, lakini pia watu ambao wametoka maeneo tofauti tofauti. Na hapa nimekutana na kijana ambaye anatoka katika mkoa wa Kagera, lakini amefunga safari mpaka kufika hapa mkoani Mwanza kwa ajili tu ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nina machache ya kuzungumza naye, atuambie safari yake, lakini pia na kitu ambacho amekuja kukifata hapa. Habari yako brother?
Habari yangu nzuri.
Sawa, nini ambacho kimekusukuma kutoka mkoani Kagera mpaka kuja mkoani Mwanza? Maana safari ni ndefu pia.
Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia siku ya leo kuona tunafika uwanja wa hapa Mwanza Nyamagana, ambapo nimekuja kwa makusudio na malengo makubwa kuja kumuunga rafiki yangu mpendwa David ambaye amepata kama bahati niseme hivyo, kati ya watu zaidi ya watu walikuwa ni wengi ambao walikuwa wanapambana kuipata hiyo nafasi lakini hawakujaliwa, ambavyo amechaguliwa kati ya watu tano watakaochaguliwa mkoa wa Kagera, na yeye amechaguliwa pia, atakabidhiwa boti ya uvuvi wa samaki na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikaona nimuunge mkono rafiki yangu kipenzi na nije nimuunge mkono mama yangu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli maendeleo yako vizuri, anachapa kazi na tunapenda sana uchapakazi wake, kazi zake anazozifanya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, hata miaka ijayo 2025 tuweze kumchagua mama aendelee kumaliza awamu yake ya awamu ya pili.
Wilaya ya Ilemela.
Wilayani Ilemela. Ilemela kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamefanyika. Mheshimiwa Rais ameweza kusaidia katika vitu mbalimbali ambavyo vipo pale Ilemela. Naomba unitajie vitu vitatu ambavyo unaweza ukamshukuru Mheshimiwa Rais katika hilo.
Ninamshukuru kwa kutujengea madarasa, Miundombinu, barabara, mahospitali.
Mahospitali. Na kwa upande wa mheshimiwa mbunge naye pia una nini la kumwambia ikiwa leo na yeye anaweza akawepo maeneo haya?
Ninamshukuru sana ndugu mbunge Angeline Mabula Sylvester Lubala kwa ujasiri wake na ukakamavu wa kutujali na kutusikiliza tunavyomwagiza kwenda kutupelekea salamu zetu, na anatekeleza ipasavyo na anafanya kazi bila kusukumwa, anajisukuma mwenyewe. Nafikiri kazi nyingi alizozifanya zahanati, madaraja, barabara, wakishirikiana na ndugu Rais Samia Suluhu.
Sawa, kwa hiyo unawaahidi nini muda wetu ukifika?
Ninawaahidi kula watapata na wafanye kazi, wasiwe na hofu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.